Ripoti ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi ya mwaka 2024-2025 imeonyesha kuwa rushwa ilibaki kuwa kosa lililoripotiwa zaidi nchini. Masuala ya ufujaji wa fedha, mwenendo usio wa kimaadili na ununuzi wenye udanganyifu yaliorodheshwa kama masuala yaliyoripotiwa na kuchunguzwa na tume. EACC pia imesikitishwa na kuongezeka kwa idadi ya maafisa wa serikali na umma ambao hutumia vyeti bandia za kitaaluma kupata ajira.
Recently, the Commission convened a high-level National Ethics and Integrity Conference to address the alarming rise of falsified academic and professional qualifications. Kenya must never become a society where shortcuts supersede merit. Integrity must be upheld across every stage of our national development pipeline. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents, forged certificates. It is an embarrassment to our society. If you want academic qualifications, we have more than enough universities in this country, and you can go there at any time. It is not like the old days where once you left the education pipeline, you could not go back. Now you can go back. Recently, I saw a 92-year-old who had gone back to do KCSE. It is never too late. So please, let's not take shortcuts. Let's follow the right channels.